رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alitutagua sisi tulioko hai, sio tulioko hapa msikitini tu, kwa kuwa ni katika wale watakao kubahatikiwa kupata tena mwezi wa Ramadhani, ingawa hatuyui tutakamilisha ama hatukamilishi, lakini tunachokiua ni kwamba tumeingia, tumefaulu guu letu kuliingiza ndani ya mwezi wa Ramadhani wa mwaka 1436 Hijria. Twamuomba yeye Mwenyezi Mungu kama alivyotuwafikia kutupa umri wa kupata Ramadhani, atupe nguvu ya kuweza kustafidi na mwezi wa Ramadhani, kuanzia kufunga na ibada tofauti tofauti mpaka kusoma kitabu chake, kwa maana ya kukisoma kama juzu na kukisoma kama darasa kama hizi tunazosomeshana. Ratiba ya hapa huwa tuna darasa mbili. Darsa ya kwanza huwa yazungumzia mambo ya tarikhi ya Kiislamu na sera za Kiislamu, na tulizungumza maudhui tofauti tofauti kuanzia sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka huu kama alivyotangulia kuwaeleza Sheikh Omar Musa, upande wa darasa za sera kutazungumziwa wanawake wanne waliotaguliwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni Asiya binti Muzahim, Maryam binti Imran, Khadija binti Khuwailid na Fatima Zahra alayhimus salam au alayhunna salam. Au watu wanawake wanne, na ili huwa la anda saa 10:30 ndio tuanza darasa mpaka saa 11 na dakika 5 na dakika 10. Kipindi cha dakika 35 40 huwa tuna darsa ya sera. Kuanzia saa 11 na dakika 10 mpaka saa 12 huwa tuna darsa ya Qur'an. Mada ya mara hii ambayo imepangwa na imetangazwa, tuna mada inayosema Almasjidu fil Qur'anil Karim, msikiti katika Qur'ani una nafasi gani, una dauri gani msikiti, na fadhila zipi katika jamii ya Waislamu? Hii ndio mada yetu tutakao kutembea nayo insha Allahu Taala mwezi mzima mpaka pale tutakapokuhatimisha, Mungu akitupa uhai na uzima. Mada kwa jumla nimeigawanya katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza twaiita ni utangulizi, buhuthun tamhidia, yani zipeandia wanavyosema wenyewe.
Hapa katika sehemu ya kwanza tutagusia baadhi ya mambo, mathalan nini maana ya msikiti? Nini tofauti baina ya neno masjid na neno jami' na neno musalla, ambazo ni zitu muhimu hizi katika maisha yetu. Tutapitia katika Qur'ani aya zinazozungumza msikiti ni ngapi na ni zipi. Tutapitia kidogo katika hadithi msikiti wasemwaje. Tutapitia kidogo katika historia almasajidu fi tarikh mpaka kufika hii leo, na tutapitia kidogo pia fadhila na adabu za msikiti na hukumu zake. Hii katika nimeita yote ni utangulizi. Sehemu ya pili tutazungumza suala la kujenga misikiti na kuimarisha misikiti. Kuna tofauti baina ya maneno mawili katika Kiarabu. Kuna binaul masjid, kuna na i'marul masjid, ambayo Qur'ani mara nyingi haikutumia neno kujenga. Qur'ani haikutumia neno bana. Kwenye hadithi iko man bana lillahi masjidan. Qur'ani mara nyingi imetumia neno i'mar, innama ya'muru masajid Allah, kuiamirisha misikiti, ambao neno i'mar ni pana zaidi kuliko kujenga. Tutazungumza kujenga misikiti, kuamirisha misikiti, risala ya msikiti, juti za msikiti, madori na nyadhifa za msikiti katika jamii ya Kiislamu. Hii yote katakuwa katika sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tutazungumzia jukumu la Waislamu mbele ya msikiti, masuliyatul muslimin au takliful muslimin tijaha almasajid. Tuna jukumu gani sisi kama Waislamu? Msikiti ushajengwa, jukumu letu ni nini? Hapa pia tutazungumzia masala ya wafanyikazi wa msikiti, tutazungumzia masala ya idara ya msikiti, tutazungumzia masala ya aqsam, department za msikiti. Msikiti wataka uwe na zitu gani na gani? Ni msikiti ni hapa tu mbee mahala pa kuingia kuswali, ama kuna zitu zingine za fuatia za timiza msikiti? Tunaita aqsamul masjid. Tukimaliza hapa tutakwenda katika sehemu ya mwisho ya nne, ambayo sehemu hii tutazungumzia at-tahaddiyatu wal mashakil wal iqtirahat wal hulul. Tutazungumza changamoto zinaokabili misikiti na matatizo yaliyoko misikitini. Sawa, changamoto hizi na matatizo haya yatoka ndani ya Waislamu na Uislamu au zatoka nje. Yani sawa changamoto tunaopatiwa kutoka walioko nje ya msikiti au walioko ndani ya msikiti. Tutazungumza matatizo haya au changamoto, na baadaye tutajaribu kuzungumza masuluhisho na mapendekezo ya vipi kuweza kuiboresha misikiti na kuiregesha katika nafasi yake. Na hapa itakuwa tumehatimisha mada kwa yale ambayo tutaweza kuyazungumza kimsingi. Napenda tu kutanabahisha, tutakuwa twapokea asila, istifsarat za watu. Kuna kitu pengine hakikuwa wazi katika kuzungumza, mtu ataka kufafanuliwa zaidi, au hata mara nyingine twaweza kukubali kupokea asila ziliyoko nje ya mada lakini ndani ya Ramadhani. Mtu ana tatizo la kifikihi katika masala ya saumu ya nini, hatuwezi kumwambia ngoja tumalize hili darasa, lakini tu ningependa tusaidiane kwamba maswali yote tutayapokea kupitia maandishi, hatutopokea suala kwa mdomo. Mtu yoyote ambaye atakuwa na swali atatuandikia kwenye karatasi, atatuletea, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa ilmu chache tulionayo tutajaribu kuyajibu yakiwezekana, na likitushinda tutasema pia hatuwezi kulijibu.
Kabla ya kuingia katika hii mada, napenda kuuliza suala hili. Kwa nini msikiti? Kwa nini tutague mada hii? Hili ni swali pengine lampita kila mtu katika akili yake. Sababu kitu kimoja nataka kuwafahamisha ndugu zangu, special makhatibu wanaozungumza katika madarasa na katika mimbar na katika munasaba wowote, mtu alojiweka kama mzungumzaji wa Kiislamu, pana haja sana kuoanisha mazungumzo na hali halisi ilivyo. Tatizo la khitabu ya Kiislamu leo, katika baadhi ya matatizo wanavyotuambia Waarabu, al-khutaba'u fi wadin wannasu fi wadin akhar. Makhatibu wako uwanda mwingine, wako Konge, na wasikilizaji wako uwanda mwingine, wako Kibaki. Hakuna communication. Kwa nini kukakosekana, kukawa na gap kati ya wazungumzaji na wasikilizaji? Kwa nini gap kubwa? Kuna sababu nyingi, si mada yangu, lakini napenda kuweka sawa. Kwanza ni upungufu wa wengi katika khutaba na fahmu lughati al-asr, na kufahamu lugha ya waleo. Na nikizungumza lugha ya waleo sizungumzi Kiingereza wala nini, ile ile lugha, ikiwa ni Kiswahili, ikiwa ni Kiarabu. Kuna lugha iliyokuwa ikizungumzwa ya miaka 100, kuna na lugha ya kijana wa yeo. Kile kile Kiswahili. Kuna kumjua, kumtouch, wanavyotuambia wazungu, kijana wa leo hisia zake wamtukua wapi. Tulipokuwa masomoni tulikwenda kumtembelea almarhum, amekufa sasa, Ayatullah Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah. Katika kutuwedhea kuna haya magazeti hutoka, sijui yaitwa magazine hizi ya wanawake na ya vijana. Ndani ukiingia mishono tu, si kwamba gazeti ati kuna makala ya elimu wala makala ya siasa. Uzungumzwa piko nini, perfume nzuri, yote yeye husoma. Ayatullah marja asema mimi magazeti yote haya nayasoma, ambao kikwetu pengine wewe kama shekhe ukionekana ulitukuzie tu lendiani ni hatari, unaweza kufikiriwa mengine. Asema nalisoma. Tulipomuuliza kwa nini, alisema haya magazeti huandikwa na maspecialist, watu ambao wamesomea lugha za kuathiri, kumwathiri mwanamke wa kileo, lugha za kumwathiri kijana wa kileo. Sasa mimi sisomi yale yaliyomo ndani nini, mimi nawasoma vipi huzipata akili za watu, na mimi kajifundisha pale namna ya kuwin. Sijui tumeelewana vizuri sana, namna ya kumwin. Mtanisamehe kidogo niyaweke wazi nipige nini. Mimi huambia, mimi si katika watu wapingao miujiza wala karama. Mimi nakubali kwamba maulamai walikuwa na karama na yawezekana na imethubutu, ziko ithbati. Sasa tu ni upi mwenye karama na ni upi hana, ni upi huidai, ni upi mwa kweli, hayo ni masala mbali, lakini suala zima. Lakini leo kijana wa leo hana tena time ya kuketi kusikiza koma limerushwa. Umefahamiana? Ambapo leo yeye watakurusha koma, aiona teknoloji inavolirusha koma kwa WhatsApp. Sijui tumeelewana vizuri sana. Yeo mtu yuko London Azungumza na watu wa kwao magharibi kwenye meza, wamwambia leo twala chapati, twala nini, tambi. Apigwa picha hapo hapo, afanywa nini, yarushwa hapo hapo. Picha ile yaangaliwa wapi? Uingereza, Kanada, Saudia, Imarati, hapo kwa hapo. Sasa huyu aliotengeneza WhatsApp si mwanachuoni, si karama, ni mzungu ha? Au kwa lugha zetu ni kafiri ha? Katika ile miji kafiri ha? Ametengeza hizi. Wewe wataka kumwambia kijana leo yakala ya rawahu, yeye ayaona kwa mato. Ndio ile Imam Ali aliponena katika maneno yake ya Nahjul Balagha, aliwauliza tofauti ya ukweli na urongo ni nini? Aliulizwa swala hili, mal farqu baina as-sidqi wal kadhib, ni nini tofauti ya ukweli na urongo? Fajamaa asabi'ahu, akakusanya zanda zake zinne, fawadha'aha baina ainaihi wa udhunihi, akaziweka baina ya mato yake na nini na sikio, kisha akanena alhaqu an taqula ra'aitu walbatilu an taqula sami'tu. Allahumma salli ala. Asema dalili ya ukweli ni kusema nimefanya nini? Nimeona. Wewe ukizisikia habari muhimu muhimu nzarawahu tu zitilie mushkili. Utasikia mtu sikia kadhaa kadhaa, wewe ulikuweko? Ha, mimi nimesikia. Hupati alokuweko, ha? Utapata wewe nini? Ni qila waruia wa mpaka mwisho. Lakini ukipata habari mtu akakwambia mimi mwenyewe nilikuweko, nimemuona kwa mato yangu akifanya kadha, hiyo ni dalili ya nini? Ya ukweli. Ndio alhaqu an taqula raaitu walbatilu an taqula sami'tu. Walaysa mwenye katika alfia nafikiri tulipokuwa tusomeshwa nahau kuna shairi yanena walaysa ra'in kaman sami'a, sio anayeona mtofauti na anaye nini na anayesikia. Sasa leo twazungumza na hii generation jamani, hii ni muhimu sana. Naam, dini ni dini, lakini kila dini, afwan, dini kila asri, kila zama ina lugha yake tofauti na asri nyingine. Mfano sisi, niwape mifano vizuri, hii mada nitakuweka sawa. Sisi tulipokuwa vijana na watu wa kabla yetu sisi, kulikuwa bado hakuna ma TV. Tukimshika mametu Allah yarhama, kisikia usiku, mama tutolee hadithi, mama tutolee hadithi, tukikusanyika sote vijana wayukuu na vijana na majirani, hadithi ya ndoo, sijui kulitokea kizi na mboe, sijui kuna mazimwi, sijui wenye kula watu na nini. Ukinjoi kweli, hutakia nyama yacha. Akitutolea hadithi hawa nkuwe vijana wa yeo wanao time kuketi kusikiza wewe maneno hayo ha? Sasa ikiwa wewe umeng'ang'ana nyumbani, watu huangalia TV kwenye technology, wewe umeagana hadithi ndoo hadithi ndoo, ukikimbiwa na vijana nyumbani wakulaumiwa nani? Usinene kisha jana masiku hizi hawataki kuya kusikiza ngano. Tatizo si vijana hawataki kusikia ngano, tatizo ngano unazozitoa zimpitiwa na wakati, zimekosa lugha al-asr. Siku hizi hata vijana hawana tena hamu nno ya mavideo. Kile hata video siku hizi hawana hamu sana. Hizi jamaa kila mtu ushishe kidude chake utoma zito tu, sio? Nafikiri utia kofia zito. Ni asr. Hii ni technology, tuitake tusiitake, iko imetuvamia. Vipi utaitumia lughatul asr? Na hapa ndipo narudi mpaka katika kutagua mada. Wataka kuja kuzungumza katika mui, si mada huwekwa tu kwamba wewe kile kilioko kitwani kwako ya kukinena.
Ile mada ulioitagua inao dharura na ni katika mambo yanayowakera watu na ni katika mambo muhimu yanayohitajika kuzungumzwa. Waila Uislamu ni mpana, Sheikh. Mimi naweza kuweta mada hapa za kidini hazifanyi kazi tena, sio yeo. Pengine turudi karni ya tatu huko, ziko zitabuni, waweza kuzileta. Lakini mtu wa leo wamzungumzia mada hii hana kazi nayo, ni tarafun fikri, wapoteza tu fikra zake uketi kusikiza. Na hapa ndipo mimi napenda pia kuwaambia vijana mnaosoma, someni elimu inayotumika, msisomeni elimu kwa ajili ya kuyua. Mara nyingi leo asilimia kubwa ya elimu tulizozisoma ikiwa madrasa ama ni skuli ni ndogo sana tunazozitumia katika nini? Katika maisha yetu. Sehemu kubwa inabaki ni theory, iko katika akili. Turudi, kwa nini tumetagua mada ya msikiti? Nyuma huku kabla ya Ramadhani ilikuwa nikifasiri, wana darasa kila juma hapa baada al-maghrib ya tafsiri, nikifasiri suratul Jin. Tukafika kwenye wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Taban mimi mwanzo lengo kubwa la kuitagua suratul Jin kuifasiri katika hizi siku za nyuma ni katika kupambana na maswali yalikuwa yakinikera sana kila wakati kiulizwa, kanena hata niangie kwa upana mambo ya majini, mambo ya uganga, mambo ya kuangalilia, mambo ya kupiga ramli, yote nimeyazungumza kwenye suratul Jin. Haikuwa lengo langu kuzungumza misikiti. Ilipofika nikataka kuizungumza misikiti, mmoja katika walimu wenzangu akanambia, mimi hii mada ni pana, kwa nini huiweki Ramadhani na ni kitu kinahitajika? Ikaniafiki. Pili, mwezi wa Ramadhani una mafungamano makubwa na mada ya msikiti, kwa sababu Ramadhani ndio kipindi cha Waislamu kurudi walipokimbia kwa miezi 11. Fikiri nitumie neno zuri au tunene kurudi walipogura. Manake tuwaambia ahlan wa sahlan baada ghiyabi, kama mmoja katika maulama anena ahlan wa sahlan baada ghiyabi 11 shahran, baada ya kupotea miezi 11 huwa ndio time ya watu kurudi kwa wengi katika misikiti, kurudi katika makao yao. Kwa hivyo wana haja kubwa, kwa vile wamerudi misikitini, waelezwe hapa mahali wanapopakimbia kwa miezi 11 wakaja kwa mwezi, kwa ile miezi 11 huwa wakosa nini na nini, mpaka katika yale wanaoyaita maendeleo yetu ya kule nje yanavyokosekana katika hii misikiti. Tatu, sababu ya kutagua mada ya msikiti, nataka kuambia, ikiwa leo, na mimi nazungumza kama Waislamu, sizungumzi jamii nyingine yoyote. Ikiwa leo kama jamii yoyote ya Kiislamu, kama kundi lolote la Kiislamu ladai kwamba lataka kuleta mwamko katika jamii, ladai lataka kuleta mageuzi katika jamii, ladai lataka kuleta maendeleo katika jamii, ladai mpaka mwisho, zungumza misamiati yote inayotumika, ikiwa moyo wa mabadiliko haya na maendeleo haya na mageuzi haya hauyawa ni msikiti, ono ni umma, hauna chombo cha kupamp damu. Hapa ndipo mahala muhimu sana wanavyosema. Taniwanukulie mmoja katika maulamai wakubwa katika zitabu zake nikisoma na neno moja anasema, yuaddu almasjidu qalbu at-tajammuat albashariyya fi almujtamaat alislamiyya. Unazingatiwa msikiti ndio moyo wa mikusanyiko yote ya kijamii katika jamii za Kiislamu. Moyo.
Na nafikiri nikizungumza moyo, kwa wale wamezosoma biology waurudie moyo wauangalie una kazi gani katika hunu mwili mzima wa mwanadamu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka mupime sana hapa. Hakuna kipindi amekubali kuweko jamii ya Kiislamu haina msikiti. Hakuna. Hakuna. Hakuna kitu utasema ati kuna jamii ya Kiislamu lakini hakuna nini? Hakuna katika historia yetu. Naam, usiniambie Maka. Maka alikuwa hakuna jamii ya Kiislamu. Tupo vizuri sana. Maka ilikuwa ni afradul muslimina, baadhi ya wachache wa Kiislamu wakijaribu kujiorganize. Walipoweka Madina, Mtume kabla ya kujenga nyumba yake alijenga nini mwanzo? Sio kabla ya kujenga nyumba yake. Siku ile ameingia Madina hakuingiliwa na usiku akalala, mpaka alikuwa ameshakutoa uamuzi wa kufanywa nini? Wa kujenga msikiti. Nafikiri mwaielewa sera. Ule ngamia alongia naye kwa safari ndio aloonesha kabisa mahala pa kujengwa msikiti ni wapi. Ni message gani alikuwa atupa sisi Mtume? Ilikuwa ataka kutuambia la mujtamaa bila masjid. Msijidanganye, hamuwezi kutembea bila ya nini? Bila ya misikiti. Ikiwa tutatembea kama Waislamu, ikiwa tutatembea kama Wakristo, kama makundi mengine, hatuhitaji msikiti. Kwa hivyo nataka kurudi mihwariyatul masjid fi harakati almujtama. Kila kitu katika jamii ya Kiislamu charudi msikitini. Hatuwezi katika ulimwengu wa leo huwa sisi eti twapanga mabadiliko na twautenga nini? Msikiti. Nitakuja kuzungumza tunavyoutenga msikiti katika mabadiliko yetu. Mwisho, katika sababu zilionifanya nitague mada hii ya msikiti, nimewaambia Suratul Jinni, mwezi wa Ramadhani, fungamano lake na misikiti, mabadiliko yoyote tunaofanya harakati sisi tulioko katika harakati, bila ya msikiti hatuwezi. Nne, changamoto. Msikiti leo wapita katika kipindi kigumu, haswa msikiti katika nchi yetu ya Kenya, haswa msikiti katika mikoa yetu ya Pwani. Msikiti una changamoto kubwa leo. Mato yote yamewekezwa kwenye nini? Misikiti. Kwa sababu za kikweli na kwa sababu za kiurongo. Kwa sababu hawa jamaa nataka muyue tarikhi ya uadui wao na mapambano yao na misikiti hayakuanda leo wala karni hii. Tangu huko siasa ya mkoloni ilikuwa ni siasa ya kupambana na nini? Na misikiti. Hiyo ndio nataka muyue. Pata masala kwamba ati leo kumekuwa na magaidi, leo kumetokea shababu, leo kabla ya miaka 100 kulikuwa hakuna shababu, hakuna nini, hakuna magaidi, na ulikuwa msikiti haupendezi. Kwa sababu yani mbili tunataka kuambia tofauti ya msikiti na kanisa, na mimi hapa sitaki kuingia kwenye dini. Kanisa liliufungulia ukoloni mlango wa kuingia, msikiti uliliufungulia ukoloni mlango wa kutoka. Juma, naelewa vizuri sana. Wameandika wenyewe, mkitaka niwaletee, wasema ukoloni kila ulipoingia briji yake ilikuwa ni Ukristo. Sio paka wenyewe wakaja wakanena, walitupa Biblia wakatuambia fumbani mato, tukishtuka ardhi zimekwenda. Sisi kwenye msikiti hatukuambiwa kufunga mato kuwapa watu ardhi. Tupo vizuri sana. Huku misikitini shida yenu hamufundishwi kufumba mato. Na hapa huwasababisha nyinyi muweko kwenye matatizo kila siku na werevu wakoloni wa zamani na mambo Mambo leo. Hapa tunataka tuiwane vizuri sana. Kwa hivyo msikiti wakabiliwa na changamoto, na sisi leo especially sisi tulioko ndani ya misikiti ndio katika watu walengwa wa kwanza katika changamoto hizi. Tuna haja kubwa katika kipindi hiki kuizungumza hii misikiti, tutaihami vipi na tutaibakisha vipi kwenye risala yake ya kuambia watu mwongozo na kuambia watu ukweli. Na huu ni ulimwengu wa propaganda, ndugu zangu. Kabla sienda mbele hapa, mimi nina nukta kwa munasaba. Leo jana napata habari mmoja katika walopigana sana katika jeshi la Kenya, katika walopigana sana mpaka kuuawa na hao wanaowaita magaidi, ni Muislamu. Tupo vizuri sana. Yale matukio yaliyotokea juzi Mpeketoni, mmoja katika walopigana sana katika wanajeshi wa Kenya ni nani? Ni Muislamu. Kufa ndio na sanda yake, apigana kuwalinda nani? Wa Kenya na serikali ya Kenya. Hakuna publicity yoyote. Tupo vizuri sana. Ngetamani magavana wetu ndio wakafungue na mnara wake hawa pia. Tupo vizuri sana. Hawa viongozi wetu wa kisiasa ningetamani wangekwenda pia kujenga mnara mmoja wa huyu amekufa Muislamu kutetea jamii isokuwa yake. Mimi niliwaambia hapa siku moja, vijana mlosoma hii elimu yataka kutumiwa. Angaliani mfano sasa hivi. Leo nasema mimi natamani kuanzia governor wa kaunti ya Lamu mpaka chini wangetujengea mnara wa mia Kibajuni iliyovundwa na iliyosahulika katika historia. Hata masala ya watu 60 waliouawa na ilivundwa na nani? Na mashifta na Kenyatta mzee mwenyewe. Lakini hakuna aweza kusubutu Wabajuni wenyewe, Waswahili wenyewe, viongozi ambao tutakwenda kujenga mnara tu tuandike jamanini, shueni, sijui Mvundeni, sijui nini. Hii ni katika ilovundwa ya Kibajuni ambao leo imepotea. Hakuna mnara hunu, na mkifanya mnara hunu mtaambiwa nyinyi ni nani? Magaidi. Nyinyi ni nani? Makabila. Nyinyi ni nani? Wachochezi. Nyinyi ni nani? Mupo jamanini? Hakuna. Leo katika wale watu 60 na kitu waliouawa mwaka jana, si wote ni kabila moja ndugu zangu, kama watu wengi inavyofahamika hivyo, bali takriban sina hesabu za kisasa, na mimi ndinena haya mambo yataka vijana waliosoma muyafuatieni, yaandikwe makala, kutajwe na majina. Lakini kuna takriban watu 27 katika wao, yani karibu nusu kwa nusu ni makabila tofauti tofauti. Lakini iangalie inavyozungumzwa, ukiingia katika zombo za habari, ukiingia kama ambao kwamba siku ile waliuawa ni nani? Mkabila moja tu. Sisi tupo vizuri sana jamani. Hizi ni zita za kusudiwa, hayawi tu haya mambo, hayawi, ni masala yamepangwa hivi. Na ishu ya ugaidi ni moja katika ishu zitakazo kutumiwa zaidi ya pale ambapo wanapotaka wao, watakwenda zaidi ya hapo. Maanake ukikosekana wewe utaambiwa wewe ni sympathizer. Mimi personal nataka niwaambie kitu kimoja, siwezi kushirikiana na serikali ya Kenya katika kupambana na ugaidi kwa sababu serikali ya Kenya yanituhumu mimi ni nani?
What for mimi nifanye kazi na wao? Mimi mjinga ama wao wajinga? Kwa sababu 24 hours simu yangu yasikilizwa na hisi. 24 hours naona mtu wangu huyu ashikwa, huyu ashikwa, na mimi na hakika hawa hawana la. Kisha wewe waje wananiambia mimi ndo tufanye kazi, potelea mbali kufeni. Hivi si magaidi sisi, lakini sisi ni nani? Ni watu, tuna utu wetu, si magaidi. Na yule waambia kutoka mwaka jana, tupeni nafasi tuwaambie ukweli wetu, ama tutapiga nini? Pusi. Imani iko, wewe ukiwa na ndevu, wewe ukiwa ni Ali, wewe ukiwa ni Muhammad, wewe ukiwa ni Abubakar, wewe ukiwa ni Umar, wewe ukiwa ni Muhammad, wewe gaidi. Lakini hakuna zungumzao mambo ya Mungiki ha? Na waliomo kwenye Mungiki Waislamu ama Wakristo? Ni Wabajuni ama Wakikuyu? Kwa hivyo viongozi wa Kikuyu nkina nani? Ni magaidi hao. Ndio wanaoendesha Kenya. Hii ndio huitwa black and white. Hawataki, utaambiwa wewe gaidi kesho. Hawataki ukweli huu kuambiwa. Na magaidi wao fanya kazi nao. Wao wako Somalia ufanya kazi nao, ufanya kazi za biashara, ufanya za sukari, ufanya kazi za makaa, ufanya nini. Huku uambiwa wewe Adala wewe gaidi, wewe sijui umeonekana, wewe umeonekana yeye umeingia Mpeketoni kwa huendi siku zote utashikwa wewe. Turudi katika mada yetu. Msikiti leo ndugu zangu wakabiliwa na changamoto ndani na nje. Hii litakufanya sisi tusimame tuzipitie hizi. Mfano leo sisi kama jamii ya Kiislamu, vipi tutaelimisha watu wetu katika misikiti suala la ugaidi? Bila shaka Uislamu haukubaliani na nini? Na ugaidi. Lakini wata kwanza tuketi tutengeneze concept muhimu ya nani? Ya ugaidi na gaidi nani? Lakini angaliani, baada ya Septemba 11 Bushi aliutukua ulimwengu mzima kwenda kwenye zita za nini? Za ugaidi, bila ya kuwaambia watu ni nani gaidi na twenda kumpiga nani. Akawatia watu kwenye zita miaka, wakitoka mwisho watu wakaona wamedanganywa. Na ndio tunavyofanywa sisi. Baada ya matokeo yaliyotokea pale mwaka jana, watu wametukuliwa wendao, hatwendao wapi, twapigana na nani? Kuna mambo ya ndani haya neno yakitolewa yakinenwa mutastaajabu nyinyi. Hizi zitu msiziangalie juu juu, ziangalieni kwa kina. Almasjid nini? Msikiti. Msikiti katika lugha ya Kiarabu Mungu ameutagulia neno masjid. Na nataka kuambia kitu kimoja. Katika bahati ya kituo hiki tulioko ndani, Mungu amekipa mwenyewe ina, si Waislamu. Kuna zitu zingi tuzipao maina ni sisi, tukakiamkua hiki kadhaa na kile kadhaa, lakini msikiti umezungumzwa kwenye nini? Ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani ameuita nini? Masjid. Hakungoja Waislamu waketi washauriane wanene msikiti tutauamkua jina fulani. Kwanza. Pili, ametagua neno la kukiita kitu. Yanayofanyika msikitini ni mingi, nitakuja kuyaeleza. Moja la kimsingi ni ibada. Msikitini mahala pa kufanya nini? Pa kuabudu. Na ibada pia nyingi. Na moja katika ibada ni nini? Ni swala, ndio inayofanyika msikitini. Na sala pia ina mambo mingi. Na moja katika zitendo zinaofanyika kwenye swala ni nini? Ni sijda.
Sijui nifahamu vizuri sana. Kitendo cha kusujudu ndicho kitendo alichokitagua Mwenyezi Mungu kukitumia ina la hapa mahali, kwa sababu neno masjid imetokamana na neno sajada yasjudu, masjidan. Masjidan ni ismu makan, ni makanu sujud, pale mahala pa kusujudia. Katika maulama wakubwa wa ahli sunna aitwa Az-Zarkashi, anena huyu, kwa nini Mwenyezi Mungu, kwa hikma gani? Si kwa nini ya kumsaili Mwenyezi Mungu hasailiwi, kwa hikma. Asema kwa hikma gani Mungu akatagua neno masjid kuita hunu hii nyumba? Afasiri anena, lamma kana sujudu ashrafa af'ali salah, ibada bora ni nini? Ni sala. Ndio salatu imaduddin. Na tendo bora katika swala ni nini? Ni sijida. Kwa nini sijida? Aendelea, liqurbi alabdi min rabbi, hakuna mahali mwanadamu huwa karibu na Mungu kama akiwa katika sijida. Hakuna, hakuna kata shauri, hakuna pahali pengine popote au tendo lingine lolote ama ibada nyingine yoyote ambayo itakuweka wewe very close na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama sijida. Na hapa napenda kuwakumbusha ndugu zangu, atilu sujudakum, usisujudu kama mtama, usisujudu kama kuku wa kudona mtama. Tik, tik, tik. Pale ndipo mahala yatakautulie, pale ndipo mahala yatakaurefushe. Taban bila ya kutangamanisha maneno. Ikiwa wewe waswalisha jamaa, kuna watu wazima, kuna wazee, kuna wasojiweza, hayo masala mbali. Khafifu salat kwa hali namna hiyo, lakini hakuna mahali. Aendelea anena, liqurbi alabdi min rabbih, ilipokuwa tendo bora la sala ni sijda, kwa sababu mwanadamu huwa karibu zaidi na Mola wake. Ishtuqa ismul makani minhu, Mungu alitoa ina la hapa mahali kwenye nini? Kwenye sijda. Faqila masjidun wa lam yaqulu marki'an, au kutagua rukuu, kwa sababu katika swala kuna nini? Kuna rukuu. Hapa kuitwa marki'a, hapa kumeitwa nini? Masjid, kwa sababu ni mahalu sujud. Mwanadamu mzima hana mahali patakatifu kama hapa. Uso. Wewe angalia, kukatokea mlipuko, automatic mikono yako utaipeka mbele ya nini? Ya uso. Hupeki hapa matumboni wala kifuani wala kwingine huku. Moyo kwa moyo utaona umekinga nini? Umekinga uso. Ndipo mahala wewe unapopatukuza sana na unapopajali sana, na urembo wote wa mwanadamu uko wapi? Uko kwenye uso, kwa ajili ya kutaka kuthibitisha wewe unyonge wako mbele ya Mwenyezi Mungu, utumwa wako mbele ya Mola wako. Umepatukua mahali patakatifu ukavaeka kwenye nini? Kwenye hapo. Na ndio utaona tendo hili Mwenyezi Mungu amekataa kufanyiwa mtu mwingine, peke yake ni yeye au kwa amri yake yeye. Hakuna mwanadamu atamsujudia mwanadamu mwingine namna atakavyokuwa. Anastahiki kusujudiwa peke yake ni nani? Naam, yeye aweza kukwambia wa idh qulna lilmalaikati sujudu li Adam, am masala mbali, lakini itakuwa hata malaika wasema walipomsujudia Adam walisujudu kutii amri ya nani? Kwa hivyo walimsujudia nani? Mungu. Hawakumsujudia Adam. Adam alikuwa ni kibla tu, ni kama wewe, waila hawawezi kumsujudia, watamsujudia yeye, watamweka tiati wamsujudie yu. Hala wewe itasawar maana ya kumsujudia Adam, walimtandika wakamfanya kama jambi wakamsujudia yu? La, Ni maana walisujudu na yeye ukombe yao. Sijda kana lillah, lakini istiqbalu ila man? Ila Adam. Walimwekelea Adam. Kama sisi twamsujudia Mwenyezi Mungu, lakini twakiekelea nini? Qibla. Hatukisujudi kibla sisi, wala hatuabudu Al-Kaaba. Al-Kaaba kwetu ni mawe na ni nyumba tu, si Mungu wetu ule. Masjid umetokamana na neno sujud. Pia kuna neno huitwa jamia na musalla. Kuna dakika mbili tatu napenda tuzimalize hapa. Na hii thakafa huku kwetu ina tatizo sana, mimi nimeiona, na napenda munisikilize kwa uzuri, na hasa wanawake. Si kila panaposwaliwa ni msikiti. Si kila panaposwaliwa ni msikiti. Kukajengwa kuta, kukawekwa na hiki huitwa nini? Mihrab. Kuna tofauti baina ya mahala kuitwa msikiti, kuna na tofauti baina mahala kuitwa musalla, mahala pa kuswali. Na hii ni tofauti ya kimsingi sana. Mathalan, nitakuambia hapa Swafa, hapa mbele ni msikiti, kule nyuma si msikiti. Vizuri sana, nataka tufahamiane. Hapa mbele hapa, kuanzia pale mpaka hapa ni msikiti. Kuanzia kuruka ule mlango kwenda mpaka kule si msikiti. Ile huitwa ni wanazuoni wa kikwetu amo alikiankuwa rubati, kwa upande wa Mashia maarufu nkula Husainia, holi yani. Ile ni holi. Kwa hivyo mwanamke akiwa na haidhi, akiwa na nini, aweza kuingia, hakuna tatizo. Kule nyuma, hapa hawezi kuingia. Na hii inategemea alojenga na nia alotia, ule aloweka wakfu. Wewe unapokuja kama tajiri ukanena mimi najenga msikiti, ushakuwa nini ono? Wakfu. Lakini akija mwenye kujenga akasema mimi najenga holi tu ya watu kufanya nini? Kuswali, haiyawa ni msikiti. Na napenda kuwatanabaisha watu, ikiwa kuna hadithi za nena swala ya kuswali msikitini thawabu zake ni tofauti, ukaiswali pale nyuma ina tofauti na kuiswali hapa, kwa sababu hapa ni msikiti, pale si msikiti. Mambo watu wengi hawayajui haya. Thawabu za kuswali msikitini ziko kwenye msikiti, haziko kwenye nini? Musalla. Na mambo kadha wa kadha nitakuya kuyazungumza ya auqaf mbeleni. Mathalan leo zitu za msikiti ni wakfu, hazifai kuzanywa. Uislamu uko very strictly na wakfu za msikiti. Nataka muelewe jamani, na wafanyao kazi misikitini muhimu sana hii, watu ifanyia tu zitu, watu ifanyia tu. Kuna mambo mingi ndugu zangu tuwafanya makosa, especially sisi maustadhi. Mtu enda msikitini kuazima biswati, una matanga talirudisha, haramu. Nataka mjue vizuri sana zitu hizi. Na lau utalitukua biswati lile ulitandike malo uiswalie swala yako batil. Hadha hini ni mauqufun ala almasjid. Ikiwa alotoa ili biswati amesema hini ni wakfu ya nini, huwezi kwenda kutandika kwenye Maulidi ya Rama shekhe. Kwa utaona tu hapo. Poleni ha? Naweza kuwa na mimi ni mmoja ufanya makosa haya, lakini ukweli ufanywa nini? Hapo utaona tu biswati za msikiti utoka zenda huku zikirudi huku. Ama ninavyosema makosa jamani? Kitu cha msikiti kumebambuka, dirisha limetolewa, utasikia mtu oh zadhi mpa mimi hilo, ona hiyo hata kulivyo.
Insha Allah taala nitayazungumza kwa urefu katika awqaf almasjid, lakini musalla haina sharti hizo. Musalla haina sharti hizo. Wewe ukaenda ukajenga mahali watu waswali tu, mfano hupita ndia kama pale ndia ya Nairobi uitwaje pale Mtito, ukajenga mathalan rumu ama nini, ukatandika. Hata andika ni msikiti, sikuandikwa ndo huwa msikiti, ni nia ya mwenye kujenga. Ukasema kwamba hini ni musalla, siku hutaki tena, wataka kuvunda kutukua mwenyewe majiwe yako, vunda tukua, na hauwi wa Mungu, hubaki kuwa ni wako. Musalla hubaki kuwa ni wako. Masjid ukishakujenga huwa mwa Mungu, si wako tena. Hata ukanena unu mwangu, si wako. Ushaweka wakfu, ushampa nani? Ushampa Mungu. Musalla waweza kukontroli nani atangia kuswali nani hangii. Masjid huna ruhusa, hakuna ruhusa ya kuketi kumwambia mtu wewe utangia msikitini, wewe hungii, hata kama kuna ikhtilafu. Natapenda kufafanua sana hapa. Huwezi kwamba oh, hunu ni msikiti wa Mashia, wewe huwezi kuingia Sunni kuswali. La, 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 la. Utakuwa hono sasa si wangu manani wa Mashia sasa. Ama hunu ni msikiti wa Masuni, sijui hataki kuingiliwa na nani mwingine. Ama hunu sijui ni msikiti wa community fulani, bila kutaja majina ya makabila. Ha? Huu wa jamii yetu fulani, ono mbenu si wangu, ono si msikiti. Kwa sababu Al-Allama anamaliza Al-Jawahiri katika maulamai wakubwa wa Kishia, katika taarifi ya masjid asemaje? Asema huwa al-makanu al-mawqufu ala kaffati al-muslimina lis-salat falau khussa ba'dhan minhum lam yakun masjidan. Asema ni mahala pamepoakifiwa Waislamu wote, lau kutahusishwa kundi fulani peke yake, basi huo si msikiti, hiyo nyumba yao. Kwa hivyo thawabu zote za misikiti hapo hakuna. Hadha walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kesho tutakamilisha pale palipobaki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uzima na uhai.